Siku ya Ijumaa ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo, nikiamini na kutumainia kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, ukiwa umemshukuru Mwenyezi Mungu, hata kama umeweza kuamkia, yani kuamka ukiwa katika hali gani. Huwa ninakukumbusha tu, mshukuru tu Mwenyezi Mungu. Mshukuru na umuombe kila wakati, hata kuwe namna gani, hata uwe unapitia nini, mshukuru tu, mshukuru tu. Wakati mambo yakiwa ni mabaya, wakati mambo yakiwa ni mazuri. Maana unaweza kuwa kwa wakati huu unaona ubaya, unajiuliza maswali, unajiuliza ili mbona linipate, lakini kesho yake ukaja ukaona ya kwamba ni kweli kulikuwa na sababu, maana hilo linaweza kuwa lilitokea ili uzuri ukaweze na kupatikana. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Ruth Sammy akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa kwa sababu yetu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Basi watazamaji wa Undugu TV, katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo ili tuweze kuandamana pamoja. Jina ni Pastor Ruth Sammy kutoka ABC Kiuma, na nikikuwa mkuu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, natumai huu mzima. Naenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, sura ni ya 22, mstari ni wa 54, na ninasoma katika jina la Yesu. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha uwasha moto kati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwagani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, E mwanamke, simjui. Baada ya kitambo mtu mwingine alimwona akasema, wewe nawe umoja wao. Petro akasema, e mtu, si mimi. Alafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akangeuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Na neno la Mungu yenye tumesoma linatupea kichwa ama lengo la kumkana Yesu. Hiyo ndiyo lengo yetu ya siku ya leo, ni kwa maana Petro ambaye alikuwa karibu na Mungu aliweza tu kufanya hayo. Naomba tuweze kuomba. Tunakuomba Mungu Baba kwa ajili ya neno lako, na kuomba ili ukaweze kulifuata neno lako. Ninakuomba Mungu Baba ukaweze kumsaidia mtazamaji. Naomba uweze kunisaidia pia. Sema katikati yetu Nasi tutapata kusikia. Tujioji na tujipime kwa ajili ya neno lako. Naomba yote ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba. Amen. Kulingana na vile nimetaja, lengo siku ya leo ni kwa maana Yesu Kristo alipokuwa ulimwenguni, ilitabiriwa siku moja atafikia mahali ambapo ni pa kutimiza ile ahadi alikuwa nayo ya kutimiza unabii kutoka kwa manabii, kwa sababu ilitabiriwa ya kwamba Yesu Kristo lazima ataenda msalabani ili apeane uzima wa milele kupitia kufa kwa msalaba. Kwa hivyo alipokuwa na wanafunzi wake aliweza kuwaambia yeye anawaacha, na karibu sana Petro alikuwa karibu sana na alikuwa mtu wa karibu naye. Alipowaambia hivyo, Petro akamwambia, sitakuacha hata kamwe, hata ikiwa ni katika kifo nitaweza kuenda. Lakini akamwambia, kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu. Na hapa kulingana na vile tumesoma hayo maandiko, ni kweli Petro aliweza tu kumfuata Yesu. Na kulingana na vile tumesoma pia, walipomshika Yesu wakampeleka kwa kuhani mkuu, Petro alienda na makutano na alikuwa karibu sana, kwa sababu katika mitume wale wengine hakuna mmoja alionekana karibu, lakini Petro alikuwa karibu, aangalie aone huyu Yesu wake watamfanyaje, kutaendaje, ni kweli atakufa, ataangikwa msalabani. Na katika kule kufuata, kwa sababu walikuwa sasa na huzuni au watu, wakatazama mtu wa kwanza, mwanamke akatazama akasema, na huyu alikuwa na yeye. Petro akasema, mwanamke, hujui wewe. Ni kama alikuwa anataka kumalizia, sikuwa pale, mimi simjui, lakini akakana na hakukumbuka kana kwamba Yesu alimwambia utanikana. Mara ya pili wakakaa kwa moto, mtu mwingine akamwambia, si huyu alikuwa na yeye? Petro akamwambia, mtu wewe, sio mimi. Petro kwa mara ya pili akamkana Yesu. Kwa mara ya tatu, baada ya wana hawa sali moja, kukashuka mtu mwingine akasema kwa nguvu, huyu mtu ni Mgalilaya, alikuwa naye, alikuwa pamoja na Yesu. Petro akasema, hapana, mtu wewe, mimi sikuwa na yeye. Na saa hiyo hiyo Biblia inatuambia ya kwamba jogoo akawika. Jogoo alipowika, Yesu alipokuwa ameketi pale, alipinduka akamtazama Petro. Petro akakumbuka vile Yesu aliweza kumwambia. Petro akawa na huzuni. Petro akaanza hata kulia. Na kabla hatujasema yale Petro aliyafanya kutoka pale, ndugu mtazamaji mpendwa, kweli ni mara ngapi wewe umemkana Mungu wako? Ni mara ngapi wewe unataka Yesu arudi tena msalabani? Biblia inatuambia it was once and once for all that Lord Jesus Christ will never get on the cross. Wewe unajua unapoingia katika dhambi, unaposhiriki katika dhambi, unasema Yesu arudi pale msalabani, na hawezi akarudi pale. Wewe unaanza kukana kule kuenda kwa Yesu msalabani, unaanza kukana ule wokovu Yesu aliweza kuokoa, unaanza kukana ule upatanisho Yesu aliweza kuleta, unaanza kukana ukisema hakika hakuna mbinguni tutaenda. Tafadhali ndugu mtazamaji mpendwa wa Mungu, please and please, kumbuka huyu Yesu.
Alikuwa na machungu sana, na alikuwa na machungu ni kwa ajili yako wewe mwenye dhambi. Alikuwa na machungu ni kwa ajili yako wewe Mkristo. Na kwa maana uko katika Ukristo na umefungua mlango wa dhambi, wewe hakika ni mgeni wa nani? Huyu Yesu ambaye alijitoa kwa ajili yako na unashuhudia wengine nimeokoka, lakini matendo yako yanakukana ya kwamba haujaokoka. Ni kwa nini? Hakika ni kwa nini na ni kwa nini unamkana huyu Yesu Kristo? Huyu Yesu anakuuliza hivyo. Alipomtazama Petro, ndivyo anavyotutazama. Tunapoacha njia zake, tunapoacha neno lake, tunapomwacha huyu Yesu, ndivyo anavyotutazama. Anajiuliza maswali. Pia wewe ujue Yesu anakutazama. Wacha kuamua kuishi maisha ya dhambi. Wengine mtu anasema mimi vile nimefanya dhambi hata ya kuua, najua Yesu hawezi akanisamehe, hawezi akanikubali. Anaweza kukubali. Alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Wacha kukaa pale, unaendelea na kukaa na ule msalaba Yesu aliweza kuangikwa. Tafadhali, Petro alipomkana mara tatu, kama vile ilisemekana na imeandikwa, Petro, Yesu alipomwangalia alitoka nje, alitoka na machungu makubwa sana. Alikuwa analia kwa sababu amemuahidi Yesu, hata kwa kifo nitaenda na wewe na sitawahi kukuacha, sitawahi kukukana hata kamwe. Alipokumbuka yale ameyatenda, akalia, akatoka nje na akaenda kuomba msamaha. Na ni kweli Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa anampenda Petro, akamsamehe. Tafadhali ndugu mpendwa mtazamaji, unapokosa usiamue kukaa katika makosa. Mlilie Yesu kama vile Petro alimlilia. Mwite huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatasikia, hataitika, hatakusamehe, hatakufanya mwanawe tena, na utaweza kutembea na kumuishia kwa furaha, ukitenda matendo yale yanapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Tafadhali okoka ndugu mpendwa mtazamaji, unayenisikiliza, unayenitazama siku ya leo. Yesu akuita ndio akuokoe. Hacha kuishi maisha ya dhambi kwa sababu anakuita. We urge you, just come to Lord Jesus Christ and he will save you. Praise God. And that is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuombe. Tunakuomba Yesu Kristo, ni kwa ajili ya maombi ambao maombi ambaye yalikuwa na machungu sana kwa mwili kama mwanadamu katika ulimwengu wa shida. Uliweza kuomba ili kikombe kikuepuke, haikuwezekana. Ukapikia katika mateso na majaribu. Mwingine akasema hata kukana ataenda pamoja nawe. Ukamwambia hawezi hata kuvumilia kikombe utakachokunywa. Mungu wetu na Baba yetu, ukaweza kutusaidia. Ni mara nyingi sana ambao tumekukana, unatutendea wema wako, na huku tunagairi, na huku tunafanya mapenzi yetu, na huku hata hatukukumbuki, na hakika hatukupei heshima yako. Tusamehe kama vile uliweza kumsamea Petro, tusamehe, tujulishe makosa yetu, nasi Mungu wetu tusaidie kutubu, na hakika ukatufanye kuwa wana wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Ubarikiwe.
Petro amkana Yesu. Ninajua hilo fundisho kuna kile ambacho umeweza na kukipata kutokana na hilo fundisho. Yaani Petro aliweza na kumkana Yesu.
Sijui kupitia kwa matendo yako, unaweza kuwa umemkana, unaweza kuwa ulimkana, ama huwa unafanya namna gani, matendo yako yako namna gani mbele za Mwenyezi Mungu. Vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, ninakuomba tu ili ukaweze kuendelea na kutafakari hayo yote, ili ukaweze kuyaweka maanani, ili yakaweze kuwa ni ya msaada kwako. Ni asubuhi ambapo ninajua ya kwamba hii siku kuna ndugu zetu ambao huwa wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awakumbuke. Na kwa yule mwingine mtazamaji wetu, ninawatakia tu wakati mwema, siku njema. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze na kukutangulia katika kila jambo. Bye bye.